Sasa nimwite mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama awasilishe maoni ya kamati.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba taarifa hii yote ingie katika taarifa rasmi za Bunge kama zilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, mswada huu ulisomwa bungeni kwa mara ya kwanza katika kikao cha 9 cha mkutano wa 8 tarehe 23 Septemba 2022 kwa utaratibu ulioainishwa katika kanuni ya 96 kanuni ndogo ya kwanza. Baada ya hatua hiyo na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 97 kanuni ndogo ya kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 14, ulitumia mamlaka yako kuleta mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ili ifanyiwe uchambuzi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa mswada wa sheria ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu 8 kanuni za kudumu za Bunge. Katika kutekeleza jukumu hilo, kamati ilianza uchambuzi kwa kupokea na kujadili maelezo ya serikali kuhusu maudhui ya mswada yaliyowasilishwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Jaji Daktari Eliezer Mbuki Felish Mbunge siku ya Jumatatu tarehe 17 Oktoba 2022. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kamati ilipokea na kujadili maoni ya wadau katika mkutano wa kupokea maoni ya wadau uliofanyika siku ya Jumatano tarehe 19 Oktoba 2022 ili kutimiza masharti ya kanuni ya 97 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge. Katika mkutano huo, kamati ilipokea maoni ya wadau wafuatao: kwanza, Twaweza; mbili, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu; tatu, Jamii Forums; nne, Tanzania Chambers of Mines. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati wadau wote waliowasilisha maoni ambayo kwa sehemu kubwa yameongeza mawanda ya uchambuzi wa kamati kuhusu maudhui ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua maoni ya wadau na baadaye kufanya majumuisho na Mwanasheria Mkuu wa Serikali siku ya Jumanne tarehe 25 Oktoba 2022 ili kujadili mapendekezo ya marekebisho ya ibara mbalimbali za mswada. Katika kikao hicho, Mwanasheria Mkuu wa Serikali aliambatana na Waziri wa Madini Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko Mbunge, Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Daktari Steven Lemomo Kiruswa Mbunge na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Juma Kipanga Mbunge, kwa lengo la kutoa ufafanuzi katika marekebisho mahususi yaliyofanyika katika sheria zilizowasilishwa na wizara zao. Mheshimiwa Spika, kuhusu uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022 umegawanyika katika sehemu kuu 8. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi, wakati sehemu ya pili hadi sehemu ya 8 ya mswada zinaweka masharti mbalimbali kwa lengo la kufanya marekebisho katika sheria kuu 7 kama ifuatavyo. Sheria ya kwanza ni sheria ya mali kale sura ya 333. Ya pili ni sheria ya benki ya taasisi za fedha, sheria ya benki na taasisi za fedha sura ya 342. Tatu, sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79. Sheria ya nne ni sheria ya madini sura ya 123. Tano, sheria ya makumbusho ya taifa sura ya 281. Sita, sheria ya fedha za umma sura ya 348. Na saba ni sheria ya Tume ya Sayansi Teknolojia, sheria ya Tume ya Sayansi na Teknolojia ya Tanzania sura ya 226. Mheshimiwa Spika, kamati ilielezwa kwamba marekebisho yanayopendekezwa yanalenga kuondoa upungufu uliobainika wakati wa utekelezaji wa masharti mbalimbali ya sheria hizo. Hivyo basi, kamati ilichambua mapendekezo hayo kwa kufanya tathmini ya kina kuhusu kiwango cha marekebisho yanayofanyika pamoja na kufanya upembuzi wa maudhui ya masharti yanayopendekezwa kama ambavyo imefafanuliwa katika taarifa hii.
Moja, marekebisho ya sheria ya Malikale sura ya 333. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria hii yanapatikana katika ibara ya 3 hadi ibara ya 18 ya mswada. Pamoja na masuala mengine, serikali inapendekeza katika ibara ya 4 kufanya mabadiliko ya kimuundo kwa kuanzisha kamati ya ushauri ya kitaifa ya Malikale na kulifuta Baraza la Kitaifa la Malikale lililokuwa linaundwa kwa kifungu cha 20 cha sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 14 ya mswada inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 17A kubwa katika sheria hii kuweka masharti ya ulazima wa kusajili makumbusho zinazoanzishwa na taasisi, asasi, kampuni na watu binafsi. Aidha, kifungu kipya cha 17A kubwa kifungu kidogo cha 3A kinaweka adhabu ya faini isiyopungua shilingi milioni 5 na isiyozidi shilingi milioni 20 au kifungo kisichopungua miaka 2 na kisichozidi miaka 5 kwa mtu binafsi ambaye atakiuka masharti ya kifungu kipya hicho. Mheshimiwa Spika, kwa uchambuzi wa kamati, adhabu inayopendekezwa ni kubwa kwa kuwa mawanda ya uendeshaji wa makumbusho hizo kwa mtu binafsi ina tafsiri pana. Aidha, kamati imezingatia ukweli kwamba watu wa makabila tofauti nchini wamekuwa na desturi ya kusambaza maarifa ya kitamaduni na malikale na kushiriki elimu isiyo rasmi ya ukuzaji wa usambazaji wa maarifa kupitia tamaduni zao. Hivyo basi, baada ya majadiliano, serikali imekubaliana na kamati kupunguza adhabu kwa mtu binafsi ili iwe kiasi kisichopungua shilingi milioni 1 na kisichozidi shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miezi 3 na kisichozidi mwaka mmoja. 2. Marekebisho ya sheria ya benki na taasisi za fedha sura ya 442. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria hii yanapatikana katika ibara ya 19 hadi ibara ya 24 ya mswada. Serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika vifungu mbalimbali vya sheria hiyo kwa kuweka hitaji kwa benki na taasisi za fedha kuweka viwango vya upimaji wa utoshelevu wa mitaji. Kwa kufanya hivyo, masharti mapya yatasaidia kuimarisha mitaji na ukwasi na hivyo kuiwezesha sekta ndogo ya kibenki kuhimili misukosuko na kupunguza uwezekano wa kuathiri uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, kwa sehemu kubwa kamati imekubaliana na mapendekezo ya serikali ambayo pamoja na faida nyingine, maboresho ya sheria hiyo ni moja, yatawezesha ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ndogo za benki na masoko ya mitaji. Mbili, yataongeza ulinzi wa amana za wateja. Tatu, yatawezesha upatikanaji wa mikopo kwa watu wengi, na nne, yataongeza uwezo wa taasisi za kifedha kuhamasisha utunzaji wa akiba. Tatu, marekebisho ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 26 ya mswada, serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria hiyo kwa kuongeza kifungu kipya cha 134A kubwa. Masharti mapya yanayopendekezwa yana lengo la kuwapa watoa dhamana wajibu utakaohakikisha kwamba maslahi ya wawekezaji wenye hisa chache yanalindwa. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa hatua hii ambayo itaimarisha uwezo wa mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana kusimamia haki za wawekezaji wenye hisa chache na ushiriki wao katika kufanya maamuzi. Hata hivyo, baada ya uchambuzi wa kamati, kamati inaona kuna umuhimu wa serikali kuongeza masharti ya ziada katika mswada kwa lengo la kuainisha makosa na adhabu kwa watoa dhamana watakaoshindwa kuzingatia masharti ya kifungu kipya cha 134A kubwa. 4. Marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria hii yanapatikana katika ibara ya 27 hadi ibara ya 34 ya mswada, ambapo kwa sehemu kubwa kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali, lakini pia imeshauri serikali kufanya marekebisho ya msingi katika baadhi ya ibara mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 8 mathalan, serikali inapendekeza kurekebisha kifungu cha 7 cha sheria hii kuongeza leseni ndogo ya uchenjuaji wa madini katika orodha ya leseni zinazotolewa chini ya sheria hii. Kamati inaipongeza hatua hiyo ambayo itawezesha serikali kutambua wachenjuaji wadogo wa madini kwa utaratibu wa kisheria ambao utasimamia shughuli zao na hivyo kudhibiti mapato yatokanayo na shughuli hizo.
Mheshimiwa Spika, marekebisho mengine yanayopendekezwa yatapatikana katika ibara ya 29 ya mswada inayorekebisha kifungu cha 15 cha sheria. Serikali inapendekeza kuongeza masharti yanayompa waziri wa madini mamlaka ya kurejesha serikalini maeneo ya uchimbaji wa madini ambayo leseni zake za uchimbaji zimeisha muda. Katika uchambuzi wake, kamati imebaini nia njema ya serikali ya kuyatunza na kuendeleza maeneo hayo ili yawe na tija ya kijiolojia na kiuchumi kwa uwekezaji wa baadaye. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia hiyo njema, kwa uchambuzi wa kamati, uandishi wa kifungu kidogo kipya cha 15 kifungu kidogo cha 3 kinachopendekezwa unaweza kutafsiriwa kwamba utaratibu wa zabuni unaoainishwa katika kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza hautazingatiwa. Kwa muktadha huo, kamati imeishauri serikali kuboresha uandishi wa masharti yanayopendekezwa ili kubainisha kwamba maudhui ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza yatazingatiwa kikamilifu kwa lengo la kuweka uwazi katika mchakato huo. 5. Marekebisho ya sheria ya makumbusho ya taifa sura ya 281. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria hii yanapatikana katika ibara ya 35 hadi ibara ya 43 ya mswada. Baada ya uchambuzi wake, kamati imekubaliana na serikali kuhusu marekebisho mengi yaliyofanyika isipokuwa katika maeneo machache yanayohusu uandishi na uchapaji pamoja na maudhui. Moja kati ya mapendekezo ya serikali ni kuongeza masharti katika sheria hiyo ambayo yanaainisha majukumu ya makumbusho ya taifa ili kutofautisha kazi zake na majukumu ya bodi ya makumbusho ya taifa. Kamati inaunga mkono mapendekezo hayo kwa kuwa yataweka usimamizi bora wa sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 43 ya mswada, serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika jedwali la kwanza la sheria kwa lengo la kupunguza idadi ya wajumbe wa bodi wa makumbusho ya taifa. Kamati inapongeza hatua hii kwa sababu inaweza kupunguza gharama za uendeshaji na hivyo kuokoa fedha za umma. Hata hivyo, baada ya uchambuzi kuhusu masharti ya kuundwa kwa bodi hiyo, serikali inakubaliana na mapendekezo ya kamati kuboresha masharti hayo ili kujumuisha takwa la kuzingatia jinsi, kwa maana ajenda, katika muundo wa bodi husika. 6. Marekebisho ya sheria ya fedha za umma sura ya 348. Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria hiyo kwa kuongeza masharti mapya yanayoainisha wajibu wa mlipaji mkuu wa serikali katika usimamizi wa mali za umma ili kuweka bayana majukumu yake. Marekebisho hayo yako katika ibara ya 44 hadi ya 46 ya mswada. Majukumu yanayobainishwa yanajumuisha mamlaka ya mlipaji mkuu wa serikali kufanya ufuatiliaji wa ukaguzi wa mali za umma na kusimamia mali zilizotaifishwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla kamati imekubaliana na mapendekezo ya marekebisho yanayofanywa katika sheria hii na pia imeishauri serikali kutafsiri ili kubainisha wazi maana ya maneno mali ya umma yaliyotumika katika ibara ya 45. Lengo la mapendekezo hayo ni kuboresha uandishi wa sheria hii ili kuondoa utata kuhusu maana ya maneno hayo. 7. Marekebisho ya sheria ya Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania sura ya 226. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya sheria hii yameondolewa na serikali kama ambavyo imeainishwa katika jedwali la marekebisho lililowasilishwa. Hatua hii inafuatia uchambuzi wa kina uliofanywa na kamati kwa kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali. Mheshimiwa Spika, masuala ya msingi yaliyobainika wakati wa uchambuzi wa marekebisho ya sheria hii ni pamoja na umuhimu wa serikali kutoa tafsiri sahihi na jumuishi katika kufafanua masuala ya tafiti za kisayansi. Masuala mengine yanayohusisha mapendekezo ya kuweka taratibu za vibali vya tafiti na ufuatiliaji na tathmini wakati wa kufanya utafiti. Masuala haya ni muhimu na hivyo serikali inapaswa kufanya tathmini ya kina kuhusu faida na athari za mapendekezo hayo katika marekebisho ya sheria hiyo. Maoni na mapendekezo ya kamati. Maoni ya jumla. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa miswada ya marekebisho ya sheria mbalimbali unaofanywa na kamati unahusisha tathmini ya maudhui na mapendekezo ya serikali katika sheria za sekta mbalimbali. Kamati inaipongeza hatua ya mwanasheria mkuu wa serikali kuwaalika mawaziri wa sekta zinazoguswa na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022 ambao walipata fursa ya kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu masuala yanayogusa sekta zao. Kamati inashauri serikali kuendelea na utamaduni huo ambao unaboresha majadiliano kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba serikali imeanza kuzingatia masuala ya msingi katika uandishi wa sheria, ikiwemo kuhusisha suala la jinsi katika muundo wa bodi mbalimbali zinazoteuliwa na mawaziri wa kisekta. Mfano wa hatua hii ni marekebisho ya sheria ya makumbusho ya taifa sura ya 281 katika ibara ya 43 ya mswada, ambapo serikali imeweka sharti la kuzingatia jinsi katika muundo wa bodi. Kwa muktadha huo, kamati inashauri sekta serikali kufanya marekebisho ya masharti ya sheria zote zinazofanana na hii ili kuzingatia takwa hili la msingi ambalo ni sehemu ya malengo ya maendeleo endelevu na la kuhakikisha kwamba watu wa jinsi zote wanashiriki kikamilifu katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kuhusu marekebisho ya sheria ya Tume ya Sayansi na Teknolojia Tanzania sura ya 226. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba serikali imeondoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria hii, kamati inashauri kwamba wizara husika kwa kushirikiana na wadau ifanye tathmini ya kina kuhusu umuhimu wa marekebisho ya sheria hiyo. Aidha, iwapo serikali itaona ulazima wa kurejesha tena mapendekezo ya marekebisho ya sheria hiyo, ni vyema kamati husika za bunge zikahusishwa kikamilifu ili kuhakikisha kwamba sheria hiyo inaboreshwa kwa viwango vinavyostahili. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ambao katika kutekeleza majukumu yao kikatiba walichambua, kujadili na kutoa maoni mbalimbali kwa lengo la kuboresha maudhui ya mswada huu. Kwa kutambua mchango wao, naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kukushukuru kwa dhati wewe binafsi ukisaidiwa na Naibu Spika kwa kuliongoza Bunge vema bunge hili na kwa namna ambavyo umeipa kamati ushirikiano. Ushauri wako na maelekezo yako vimekuwa ni nyenzo muhimu katika ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria. Aidha, kwa niaba ya wajumbe wa kamati na kupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kundi la kijiografia na kisiasa Afrika katika mkutano wa 145 wa Umoja wa Mabunge Duniani uliofanyika jijini Kigali nchini Rwanda mwezi uliopita. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Jaji Daktari Eliezer Feleshi Mbunge akisaidiwa na Mwandishi Mkuu wa Sheria wa Serikali ndugu Onerius Njohole kwa ushirikiano wao wakati wa uchambuzi wa mswada huu. Aidha, nawashukuru watendaji wote chini ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na watendaji wa taasisi mbalimbali zinazotekeleza sheria mbalimbali zinazorekebishwa na mswada huu ambao wamehusika katika kuandaa mapendekezo ya mswada pamoja na jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ninawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi kwa kuratibu shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria inalishauri bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kupitisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022, The Written Laws Miscellaneous Amendments Number 3 Act 2022, pamoja na marekebisho yake kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti. Tunakushukuru sana kwa kusoma maelezo ama mapendekezo ya kamati. Waheshimiwa Bunge, kama utaratibu wetu ulivyo, sasa tutaanza uchangiaji kwenye mswada huu, na ninayo majina hapa ya wabunge walioomba kuchangia. Tutaanza na Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser ajiandae.